Ya Ahmed sio leo anakaa na Ali anabishana naye. Level ya Ahmed akikaa na Ali ni kumtuma tu soda. Ali nenda kanichukulie soda mdogo wangu na biskuti pale. Wapi wadogo za? Ndio. Sio Ali tu.
Yani Ali Kamwe
Privadinho, Abdul Aziz walipokaa na Ahmed, Ahmed awatume kaniletee maji mimi ninywe.
Kumekuwa na mzozo kidogo kwa wasemaji wetu wa Simba, Yanga, lakini akaingia katikati na Haji Manara, kama wanatupiana maneno na msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally, kutokana na mchezo baada ya kumalizika wa Simba dhidi ya KMC. Kuna maneno ambayo Ahmed Ally anazungumza, lakini baadaye Haji Manara pamoja na Ali Kamwe wakaja wakamkosoa kwamba wewe ni msemaji wa Simba, haukustahili kusema maneno hayo, ulistahili kuwapa moyo wa wachezaji wako. Kwanza Kisugu, wewe ni mdau wa soka, lakini pia wewe ni marafiki zako wote hawa watatu, kupitia kila alichokizungumza Ahmed Ally na vile ambavyo alikuja kukosolewa na kinachoendelea sasa hivi, unadhani kuna kitu gani kwa watu hawa watatu?
Privadinho Yanga, Abdul Aziz Yanga, Ali Kamwe Yanga, Haji Manara Yanga. Katika akili yako unaweza wakakaa siku wakaiombea dua Simba ifanye vizuri hawa. Inaweza katokea. Ahmed Ally Simba. Ahmed Ally amewazungumzia wachezaji wa timu gani? Wao kilichowauma nini?
Anakwambia amekosea, amezungumziaje vitu ambavyo vimewatoa wachezaji kuwazungumzia?
Wachezaji wanatoka mchezoni wa timu gani?
Sio Simba.
Wao kilichowauma nini? Nenda mkawaulize. Nyinyi mnataka Simba iwe imara au isiwe imara? Kama nyinyi mnataka Simba iwe imara, kwa nini Simba inapoharibu ndio watu wa kwanza kutoka kwenye mitandao na kufurahi? Hawa ni wanafiki. Unajua wanachofanya, wanafunzi wanataka kushindana na mwalimu wao. Nimemsikia Haji anajitapa sana. Sipendi sana kuzungumzia kwa sababu Haji namjua in and out. Kwa hiyo kwenda kumzungumzia mfungwa aliyefungwa katika swala la football itakuwa ni ngumu kwa wakati huu. Kwa sababu kwanza Haji anaendelea kuitumikia adhabu ya chama cha mpira wa miguu Tanzania. Kwa hiyo yeye hastahili kuzungumzia mambo ya nini? Mambo ya mpira. Akae atulie, atuachie watu wa mpira tuendelee na mambo yetu, yeye aendelee kulala zake mbugani. Lakini yawezekana vipi? Inawezekanaje vipi? Unataka kuzilinganisha mbingu na ardhi? Ni vitu viwili tofauti. Ahmed Ally yuko peke yake, tabaki kwa Ahmed Ally. Na sasa hivi ameongezeka, sio msemaji wa CAF tena, sasa hivi msemaji wa nini? Wa dunia, wa FIFA. Ahmed Ally anaizungumzia timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika. Huwezi kumlinganisha na watu ambao hata FIFA wakitoa orodha waonekani wapo walipo. Isipokuwa tu nimwambie Ahmed Ally. Na naamini yeye anajua kukaa kimya nako jibu. Hawa watu waachie sisi, tutacheza nao, tutawajibu sisi. Level yetu sisi ndio kuwajibu hawa, ni kuwatajia Haji, Privadinho, Abdulaziz pamoja na Ali. Level ya Ahmed sio leo anakaa na Ali anabishana naye. Level ya Ahmed akikaa na Ali ni kumtuma tu soda. Ali nenda kanichukulie soda mdogo wangu na biskuti pale. Wapi wadogo za? Ndio. Sio Ali tu.
Yani Ali Kamwe
Privadinho, Abdulaziz walipokaa na Ahmed, Ahmed awatume kaniletee maji mimi ninywe.
Kisugu.
Haki ya Mungu nakwambia, sio level zao. Watu wa kuwajibu hawa wapo au tupo. Level ya Ahmed Ally ni kubwa. Kukaa na wasemaji wakubwa kwenye vilabu, katika vilabu vikubwa kwenye bara la Afrika. Leo Ahmed Ally anakwenda kubishana kwenye mitandao na Ali Kamwe, atajishusha.
Umeona kauli ile ambayo Ahmed aliitumia kusema kwamba mimi degree kubishana na watu ambao ni form 4 failures najishusha. Hii kauli kama wamemaindi sana
Yuko sahihi. Yuko sahihi. Kuna mtu pale sitaki kumtaja jina, alifeli Kilinjiko akalisiti. Yupo.
Yanga ba.
Tunamwambia aje akae kimya. Aje asiwaponze watoto. Haji nia yao wanataka kuwaponza hawa watoto, si tuseme watoto situsalimie. Lakini tunajua katika watoto wale watatu kuna mmoja amelisiti, ushahidi upo. Bala haya nasema hivi, namwambia Haji, Na kama anabisha namba siku tatu tu Haji aseme Kisugu muongo, nitoe ushahidi wa kulisiti vijana wake.
Na kusema pale kuna vijana ambao
Nasema Haji mimi namjua, ni swaiba wangu, ni ndugu yangu, na ndio maana muda mwingi tunakaa tunazungumza mambo yetu, maisha yanafanyaje, yanakwenda. Haji asiwaponze watoto. Na kibaya zaidi hawa watoto nao wamemwongopea Haji, wamesoma aliyakuwa watoto hawakusoma. Kwa hiyo nimwambie Haji pia watoto nao wamemuingiza kingi.
wasemaji pale Yanga hawajasoma.
Nasema hivi, Haji asiwaponze watoto. Unajua watoto wamemdanganya Haji. Nimwambie Haji, ndugu yangu, vijana wamekudanganya hao. Kuna wengine wamelisiti hapo. Tunawaheshimu ndugu zetu, tunawapenda, lakini huku wasichokoze. Na shida ya Haji, anachukua jiwe anakwenda kupiga kwenye nyumba ya kioo, alafu yeye amejificha kwenye nyumba ya udongo, anajua atakuwa ya mkuti. Kama mtu anasema spirit ya upambanaji wa wachezaji wetu imeshuka, kama mtu anasema tunahitaji kuongeza wachezaji kwenye timu yetu kufanya maboresho, kosa ni nini? Haya maneno aliyasema rais wa Yanga wakati wako Kigali. Ushahidi mimi ninao, au nikuonyeshe? Rais wa Yanga alizungumza akasema kama kuna wachezaji hawawezi kujituma tutawaondoa. Akisema rais wa Yanga yuko sahihi. Rais ambaye juzi alishiriki kwenye kikao kutoa timu bora Afrika kupeleka kwenye FIFA, kuipeleka Simba, naye alishiriki kwenye kikao akitumia nafasi yake ya rais wa nini wa vilabu kwenye bara la Afrika. Alizungumza akiwa Rwanda na alisema kama mtu wapambani tutawaondoa hawa tutawaleta wengine. Hakuzungumza. Nyinyi mbona mna sita nyoanisha au ndio wale wale? Kwa hiyo this is football. Nikwambie tu Ahmed atabaki kwa Ahmed.
Watakusema kwa sakata hili ambalo Haji analivalia njuga kwelikweli, anasema maana watakusema kwamba kama linataka kulimrudisha tena kwenye ramani au vipi? Maana mlisema mara ya kwanza kwamba Ahmed kapotea, Ali kapotea, nani Manara akapotea. Kwa watakusema
Nimesema hivi na nitaendelea kusema, Haji anataka kuwachongea watoto. Na kibaya zaidi watoto wamemwongopea Haji. Laiti Haji kama angefanya research yeye mwenyewe asingekuja kutamka yale aliyotamka na kuwatetea wale watoto waliokuwa Yanga. Na wajua walisoma Kilinjiko, na wajua wakatoka wakaenda kusoma Kigamboni, najua shule zote walizopita najua. Namwambia Haji akae kimya, wale vijana na watoto sisi tunawaheshimu. Haya mambo ya utani ya mpira yataendelea kuwepo, lakini atuchokoze kuzungumza mengine ambayo hastahili kuyafanya, kuyazungumza. Asiwachongee watoto Haji. Haji kaa kimya, watoto wamekudanganya, wamelisiti hao.
watoto wa Yanga wamemdanganya Haji, wamelisiti hawajasoma. Bwana, tumalizie neno moja la mwisho na swala moja la mwisho. Bwana, swala la Chama mpaka sasa linaendeleaje?
Liko kwenye kamati ya nidhamu kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Simba, kwamba baada ya kufanya utovu wa nidhamu uongozi umemsimamisha, wamepeleka mashtaka kwenye kamati ya nidhamu ya Simba. Nafikiri tuvute subira, kamati ipo, kama kumbukumbu zangu itakuwa zimekaa vizuri, nafikiri mwenyekiti wake ni Suleiman Kova. Kwa hiyo yupo, atakaa, maamuzi ya kamati nafikiri mtaitwa, mwenyekiti wa kamati atakuiteni, atatoa taarifa nini ambacho kimefanyika, kwa sababu mimi naamini Simba kila mmoja atapata haki yake. Kamati itamuita Chama, atapewa mashtaka yake, atajieleza. Kwa hiyo kikubwa tuvute subira. Kimsingi twendeni Zanzibar. Mmeona jana uwanja wa Amani? Mmeona ubora wa Amani Stadium jana? Imezinduliwa, si ndio? Kutoka watu 12,000 sasa Amani inabeba watu 16,700. Na rais wa Zanzibar jana Mzee Hussein Mwinyi akasema kauli moja imenifurahisha. Anasema sasa anataka kuitwa mzee wa ground, yani mzee wa viwanja viwanja. Anakwenda kupromosha uwanja ambao linafanana na Old Trafford. Hizo ndio habari za msingi ya kuzungumzia. Kikubwa tukutane Zanzibar kwenda kuenzi mashindano ya Mapinduzi. Kimsingi inshallah niwaambie Wazanzibari, Mwenyezi Mungu akinijalia na afya njema, tarehe 3 nitakuwa Zanzibar.
Lakini bado mnamtaka Mwamba wa Lusaka.
Ni mchezaji wa Simba na ana mkataba wa Simba. Ni mchezaji wa Simba na ana mkataba.
Unaona kama kuna mashabiki wengine unaona wameanza kusema bwana aende tunaende tu, hamna aliye juu zaidi ya klabu. Unaona?
Huwezi kumkataza mshabiki mtazamo wake. Kila mwanadamu ana mtazamo wake na mitazamo katika wanadamu haiwezi kulingana, lakini ninachojua Chama ni mchezaji wa Simba, yametokea tu yaliyotokea kwenye klabu yake, na tunasubiri kwamba kamati ikaenda kufanya maamuzi. Kamati naamini kwamba itatumia busara na hekima, yawezekana pia tukaendelea kuwa na Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka.
Nasikia kuna ofa imekuja ya Saido bana kutoka Rwanda huko Rayon Sports.
Kajula ndio atakuwa na maamuzi mazuri ya kuzungumzia hili kwa sababu yeye ndio CEO wa Simba, ofa zote anazipokea yeye. Kwa hiyo akujua kwamba Simba imekuja ofa, mimi nafikiri ningemtafuta Imani Kajula ndio angekuwa na maswali mazuri.
Bwana, tumemaliza hivyo na Mwamba Kisugu, tumefunga mwaka kwa cheche za aina yake. Mimi nikwambie kitu kimoja tu, tumekuwa na mwaka bora 2023 katika mambo ya kimichezo, na moja kati ya mtu ambaye tumemhoji mara nyingi zaidi mwaka huu basi ni Mwamba Kisugu. Na mfuatiliaji wa Battle TV, kama unakumbuka ya kwamba Battle TV umeona imekuwa sana sasa hivi, basi Kisugu cheche zake zimesaidia kwa asilimia 99 kama sio 100. Mimi nikwambie ya kwamba tunauanza 2024, cheche zaidi zitakuja. Bro Kisugu, shukran sana.
Asante sana, na mimi nawashukuru sana waandishi wa habari. Baadhi yenu mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri, lakini kimsingi kama ninavyosemaga tu kila siku, ili twende kwenye mpira wa kweli, kila mmoja awe mkweli kwenye mpira. Mimi naamini kuna vitu vizuri mmevifanya katika mwaka wa 23 kwenda katika 24, lakini pia kuna ubaya ambao umeufanya katika miaka hiyo, kwa sababu naamini kwamba hakuna mwanadamu ambaye alikamilika. Kama kuna yote ambaye nimemkera katika waandishi, naamini kwamba yeye atakuwa amenisamehe kama mwanadamu, lakini pia nami nimewasamehe kama wanadamu, ili kimsingi tuweze kuunganisha nguvu moja kuhakikisha tunalisimamia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu. 24 tunarudi na nguvu mpya kujenga taifa letu, kuhakikisha mpira unachezeka. Na sasa hivi hakuna mwaka ambao unahitaji sana mashirikiano kama 24 kwenda 25, kwa sababu tunakwenda kubakiza miaka miwili Watanzania kwenda kusimamia mashindano ya AFCON. Kwa hiyo tunapokwenda kutengeneza misingi ya kweli kwenye mpira, tukaacha propaganda za kweli kwenye mpira, tukabaki kwenye asili kwenye mpira, naamini tutakwenda kulisaidia taifa kwa kuja kuandaa mashindano ya AFCON. Faida sio kwenye mpira tu, faida linakwenda kwenye taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo niwaombe sana waandishi, tusitengeneze principle kama za mwaka 2023 tukakubali kutengeneza uongo na kuupandisha lifti, tukakubali kutengeneza ukweli kuupandisha kwenye ngazi, hali ya kuwa ukweli utachelewa. Tukaamini hilo, tukaamua uongo upande kwenye lifti ili uweze kufika. Tuachane na mambo hayo, twendeni tukaupandishe ukweli kwenye lifti ili uweze kufika, ili kuhakikisha mwaka 2027 tunakwenda kuandaa mashindano ambayo naamini yataenda kuwa mfano kwenye bara la Afrika.
Mwamba Kisugu anamaliza kusema ya kwamba twendeni tukaupandishe ukweli kwenye lifti ya kuamini ya kwamba Tanzania inaenda kufanya mambo makubwa katika maandalizi ya kuelekea AFCON ya 2027 ambapo Tanzania watakuwa wenyeji wa michuano hiyo. Bro Kisugu, niseme asante sana.
Asante sana kaka, nami nashukuru.